Naam, bila shaka hujambo mfuatiliaji wa simulizi yetu isemayo Sitasahau Usiku Ule, leo ikibisha hodi katika sehemu ya 15. Mwenyeji wako ni mtunzi pia msimulizi wako Leonard Mubali, nasema hebu fuatana nami unyayo kwa unyayo hadi mwisho. Msikilizaji wangu, leo tukiwa tumebisha hodi katika sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu hii ya Sitasahau Usiku Ule, ni sehemu ya kuamua haki iendelee ama itelekezwe kwenye kaburi la unafiki. Mimi ni Leonard Mubali, mtunzi pia msimulizi wako, nasema kwa nini uyakose yote haya? Ilianza kuwa ni hatua ya hatari kwa Baraka ambaye sasa alianza kupambana na uhamisho. Barua ya uhamisho tayari ilikwisha kutolewa ghafla, lakini Inspekta Baraka aliisoma mara tatu tatu ile barua. Hakutaka kuamini anachokisoma na kile anachokiona kilichoandikwa na viongozi wake. Alikaa ofisini kwake usiku huo wote akitafakari kinagaubaga afanye nini, huku akiwa amezima taa zake za ofisi kwa sababu za kiusalama na kijasusi, kwani alijua anafuatiliwa sana kwa sasa, huku bastola yake ikiwa kiunoni na magazini ya ziada mfukoni. Na katika tafakuri hiyo ambayo ilikuwa nzito na ndefu, akiwa anawaza historia ya ajira yake, hajawahi kukutana na jambo gumu namna hii. Alishtukia jogoo anawika kumekucha, akagonga meza kwa hasira, na kisha asubuhi yake kama mtu aliyeridhishwa na kile kilichotokea kwenye uhamisho wake, akaenda kuaga kwa bosi wake kwamba atakuwa hafiki kazini, kwani ameanza kujiandaa kwa ajili ya kufunga mizigo ili aweze kuondoka. Wakafurahi sana, wakajua sasa tumemuweza Inspekta Baraka, anaondoka na ndio itakuwa mwisho wa kesi hii. Wasijue kwamba huo ulikuwa kwanza ndio mwanzo wa kesi hiyo. Barua hiyo, msikilizaji wangu, iliandikwa kwa maslahi ya kikosi, kisha ikaendelea na maneno mengine. Ilisomeka hivyo, lakini kwake maslahi ya taifa yalikuwa mbele. Hayo maslahi ya kikosi wala hakuyaelewa. Akajua la muhimu hapa kuliko yote ni maslahi ya taifa na si maslahi ya kikosi. Hatua iliyofuata, aliamua aweze kumwandikia kamishna mkuu wa polisi barua ya kupinga uhamisho wake, akiambatanisha na ushahidi lukuki na wa wazi wazi na majalada ya siri aliyokuwa ameyakusanya dhidi ya baadhi ya maafisa wanaotaka kupotosha ukweli. Barua yake Inspekta Baraka ilianza kwa maneno haya: naamini haki itasimama pale tu ambapo mtu atakataa kutishwa na mfumo wa kifisadi wowote ule. Naomba niwe miongoni mwa hao watakaokataa mfumo huo. Na kisha akaituma barua hiyo kwa mfumo wa kimya kimya na wa siri ulio salama wa kidijitali, siku hiyo hiyo ambapo bosi wake huyo mkubwa zaidi aliposoma tu kichwa cha habari uhamisho wa Inspekta Baraka, akashangaa kwamba kulikuwa na kikao gani cha panga pangua kwa baadhi ya mainspekta. Na kwa kuwa alikuwa kwenye kikao, alimwandikia tu ujumbe mfupi Inspekta Baraka kwamba nimeipata barua yako na nitaisoma kwa kina.
Msikilizaji wangu, na kule ndani ya gereza lisilojulikana, washukiwa wale wapya waliokuwa wamekamatwa kutoka Igalangala sasa walikuwa huko wakihojiwa usiku na mchana. Na lilikuwa si gereza la wazi ama la kawaida. Lilikuwa ni gereza hilo la siri lililo ndani ya kituo cha mafunzo ya polisi katika mkoa mmojawapo. Kila siku walikuwa wanaendelea kuhojiwa. Mzee Fundakara ambaye alionekana kuwa na ushawishi mkubwa alikataa kusema lolote mwanzoni. Kila alipoulizwa alisema no comments, akimaanisha sina lolote la kusema. Lakini alipobanwa zaidi akaanza kufunguka moja baada ya jingine. Na hiyo ilikuwa baada ya siku 3 kuoneshwa wazi wazi video za mahojiano ya Majuto ambapo alimwaga kila kitu hadharani. Mzee Fundakara alivuta pumzi ndefu baada ya mwisho wa kuona hiyo video na kuonyesha kwamba kila kitu sasa kipo peupe hapa. Kwa sauti nyembamba iliyojaa aibu akasema, kama mambo yamekuwa hivyo basi na mimi namwaga mboga. Kuna mtu yupo uraiani huko anataka Nasra auawe. Hiyo ikawa taarifa mpya tena kwa wapelelezi. Msikilizaji wangu, namba zisizojulikana za simu ziliendelea kumpigia Inspekta Baraka na kumpa vitisho pamoja na Mliti. Walipokea ujumbe unaofanana ukisema, kama kweli unawapenda walio hai, kaa mbali na kesi hii. Mliti ulikuwa ni ujumbe uliokuwa unampa maudhi, lakini hakutaka mwambie Nasra. Alikaa kimya na ujumbe huo, kisha akaona hapana, lazima mwambie Nasra. Akasema, Nasra mdogo wangu, hawa watu hawajakata tamaa kutufuatilia, wanajua ushahidi wetu ni muhimu zaidi katika kesi hii. Hii kesi sasa ni vita vya wazi wazi kweli. Kuwa makini mdogo wangu, na usile chakula nyumba yoyote na mahala popote. Nasra naye alikuwa ameanza kuhisi kufuatiliwa na watu wasiojulikana, akaamua kuhamia kwa muda katika eneo moja kwenye hoteli ya siri. Akamjibu kaka yake Mliti kwamba tutamaliza hii kesi kaka, wala usihofu, hata kama ni kwa kujificha, lakini hawatatushinda. Mtandao wa hila wa miongoni mwa maofisa ulianza kufichuliwa, kwani kulikuwa na majina mapya mawili yaliyoibuliwa. Ndani ya faili la Inspekta Baraka kulikuwa na majina mawili mapya, ambapo mmoja akiwa ni mfanyakazi wa ngazi za juu ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani, ambaye kumbe alikuwa ni mjomba wake kabisa Makwapa. Huyu alikuwa akitumika kama daraja la mawasiliano kati ya baadhi ya watuhumiwa na wapanga mipango hiyo ya kuwatoa watuhumiwa na kuifutilia mbali kesi. Kwa Inspekta Baraka hili halikuwa siri tena, kwani wakati akisingizia kama anajiandaa kuhama, aliamua kufanya jambo la hatari kwake. Jambo lenyewe ni lipi, msikilizaji? Ni kwamba aliamua kufuatilia mazungumzo ya baadhi ya maafisa kwa kutumia kifaa maalum cha kiteknolojia. Ukweli ukaanza kunaswa na kubainika, na majalada sasa yakawa kibao. Yapo ya wale wahalifu wa Igalangala na majalada mengine mapya kabisa ya maafisa. Lakini siku moja, msikilizaji wangu, kabla Inspekta Baraka kuondoka pale kazini kwenda kituo alichohamishiwa, msafara wa watu wasiojulikana ulivamia nyumbani kwa afisa wake aliyekuwa anashughulika kwa karibu sana na mafaili ya ushahidi.
Afisa huyo hakuumia wala kuumizwa, lakini nyumba yake ilichomwa moto, vyote vilivyokuwemo mle ndani vikateketea, ikiwa kama tu ile alama ya vitisho kwamba ukiendelea tunakuja kivingine. Lakini Inspekta Baraka alikuwa na kila kitu, na maanisha nakala ya mafaili yote ambayo alikuwa amehifadhi mahala anapopajua yeye, pengine kabisa nje ya kituo hicho. Mpendwa msikilizaji, je, Inspekta Baraka ataendelea kweli kupambana licha ya shinikizo kubwa la kifisadi kwamba ahamishwe? Na je, ushahidi wa Mliti na Nasra utafikishwa mahakamani salama kweli katika mazingira haya? Na nani hasa anavuruga hiki kutoka ndani ya mfumo wa dola? Tukutane kwenye sehemu ya 16 ya simulizi yetu isemayo Sitasahau Usiku Ule. Lakini chonde chonde usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata sehemu inayofuata. Lakini pia uwe wa kwanza kuongeza familia ya wale wanaofuatilia simulizi hii isemayo Sitasahau Usiku Ule. Ni mtunzi pia msimulizi wako Leonard Mubali nasema kwa heri kutoka katika sehemu ya 15.